Habari ndugu mtazamaji, naitwa Lilian Liengi, mtangazaji wako wa kipindi cha Tusemezane. Kipindi cha Tusemezane tupo na mada inahusu kijana na mahusiano. Na ndani ya kipindi hiki tupo na maswali machache ambayo tutayazingatia, ambayo ni vijana wengi wanaogopa kuingia katika ndoa, lakini pia ni wakati gani sahihi kwa kijana kuingia katika ndoa? Na je, kwa nini mahusiano ya vijana wengi hayafiki katika ndoa? Niko na wageni katika kipindi chetu ambao watajitambulisha kutuambia wanaitwa nani, lakini pia wapo kwa ajili ya kutujuza mengi zaidi. Karibu madam.
Asante ndugu mtangazaji. Ndugu mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Deborah John, ni mhitimu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Nimehitimu mwaka jana, lakini pia ni mshauri wa mahusiano. Sijaolewa, lakini Mungu amenipa neema na kibali cha kushauri watu. Kwa hiyo nipo nashauri mahusiano pia na mabinti. Lakini pia mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, ninatengeneza juice, lakini pia nauza maziwa na nyama choma. Wasibu, karibuni sana.
Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina ninaitwa Elisha Samson Bungwa, ni mwinjilisti mchungaji wa kanisa la FPCT Funza, lakini nipo kama mchangiaji wa mada, maana mimi pia ni mtaalamu wa mahusiano. Pia katika elimu yangu ya theolojia nimesoma masuala ya ndoa na mahusiano. Kwa nipo hapa kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya kuwapa mada hii na kuchambua mada hii ambayo imewekwa mbele mezani kwetu hapa. Asante.
Karibu.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Bettina Raphael, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nipo hapa kama mchangiaji wa mada. Nafurahi kushiriki. Karibu msikilize.
Asante. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina yangu naitwa Mchungaji Yohana Thomas Lupilia, ni mchungaji katika kanisa la TAG Jerusalem Christian Center, liko pale Yombo Vituka, wilaya ya Temeke, Dar es Salaam. Lakini pia ni kiongozi wa kundi liitwalo Bible Survey. Nami niko mahali hapa kwa ajili ya kuchakata mada ambayo iko mezani kwetu. Asante.
Naam, ndugu mtazamaji, nashukuru maana umewasikia wageni wetu wakiwa wamejitambulisha. Niende moja kwa moja katika mada yetu. Kwenye swali letu la kwanza linahusu kwa nini mahusiano mengi ya vijana hayafikii katika ndoa. Tumeona vijana wengi wanalia, wengi wamekuwa wakiumizwa, wengi wamekuwa wakikatishwa tamaa, wengi wamekuwa wakijitoa katika hali na mali katika mahusiano, lakini mwisho wa siku wameumia, na wengi ambao wapo ambao wamekufa, wamejiua. Je, katika vitu kama hivi sisi tutafanyeje? Kwa hiyo karibuni wachangiaji muweze kuendelea.
Katika mada hii ambayo iko mbele yetu, kwa nini vijana hawafikii mahusiano ya ndoa, si ndio? Yaani wanakuwa na mwanzo kwenye mahusiano kwanza ya kirafiki kama inavyoanza, baadaye wanaingia kwenye mahusiano ya uchumba, lakini hawafikii kwenye sasa tunaweza tukasema kwamba kwenye sababu hasa mahusiano yao, yani ndoa. Zipo sababu nyingi ambazo zimesababisha vijana hao kuingia katika mahusiano, lakini wanashindwa kufikia ndoa. Na kuna mambo mengi ambayo ukiyatazama yamepelekea masuala haya vijana kushindwa kufikia kwenye ndoa. Jambo la kwanza ambalo mimi ninaloliona ambalo linaweza likawa na nguvu zaidi hasa katika kizazi hichi cha utandawazi ni kutokuwa na mipaka. Yaani tunavuka mipaka ya mahusiano. Kwa hiyo inapelekea sasa wale watu wanajihisi, wanafeel kama tayari walishaingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Kwa sasa unaona kwamba kuna haja gani ya kuingia kwenye ndoa.
Kuna nini nitakachokipata cha ziada katika ndoa? Na kati tunaona wakati mimi nilisahau kujitambulisha kwamba mimi nimeoa na mke mmoja na mtoto mmoja. Kwa wakati naoa kuna vijana ambao walinipongeza, bwana, wewe mwenzetu umeshapona tayari, hautopata shida ya kufuliwa, hautopata shida ya kupikiwa, hautopata shida na mambo mengi kama hayo. Sasa unaona kwamba kumbe kuna mambo ambayo vijana wameshaweka kwenye akili kwamba kabla ya kuingia kwenye ndoa ana focus kuyapata yale. Sasa unakuta tayari kashapata mwanamke au no, tutumie binti, nisiwadhalilishe, japokuwa unapokutana na ukishafanya uasherati kabla ya ndoa tayari unaitwa mwanamke, sio binti tena, unatoka kwenye ubinti. Lakini kwa sababu ya heshima, kuna watu ambao wameokoka, Mungu amewatakasa na wanakuwa bikira safi tayari kwa sababu wameshaokoka, si ndio? Tunaamini hivyo kibiblia. Sasa kwa hiyo unakuta sasa huyu binti yuko katika mahusiano, tayari anamfulia nguo mwanaume yule, tayari anampikia mwanaume yule, tayari anafanya mambo yote kama mke, na mbaya zaidi tayari anashiriki hata ile tendo, yani uasherati kabla ya ndoa. Kwa huyu mwanaume anaona kwamba haina haja ya kuingia kwenye ndoa kwa sababu tayari anapata yale ambayo angeyapata wakati wa ndoa. Mimi nadhani inaweza ikawa hii sababu ya kwanza ambayo inapelekea vijana wengi kutofikia mahusiano ya ndoa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hii ndio inaweza ikawa sababu, lakini wachangiaji wenzangu hapa wanayo mengi zaidi. Kwa hiyo wanaweza wakaendelea hapo, lakini kadi jinsi mada inavyonanili tutazidi kuchomeka hapo pointi zingine. Karibuni wachangiaji wengine.
Kama ulivyosema mtumishi wa Mungu, kwamba kikubwa vijana ambao yani kwamba wameshakubali kuwa kwenye mahusiano mpaka wakachumbiana, mpaka wakaingia kwenye mahusiano kwamba si tayari ni wachumba, wametangaza, yani maana yake si ndio hivyo kwamba watu ambao wameshachumbiana wameshatangaza kwamba sisi ni wachumba, kwa nini hawafiki kwenye swala la ndoa? Mimi naona kitu cha kwanza ambacho kinawasumbua sana vijana wengi saizi, umeona, ni kutokuwa na hofu ya Mungu. Umeona, mtu kama una hofu ya Mungu una uwezo wa kufanya kitu chochote. Yaani mtu anaweza kawepo kanisani sawa, ile yamkini wakati wanachumbiana, kwanza binti mwenyewe amekaa kanisani kwa muda mrefu. Umeona? Kama binti amekaa kanisani kwa muda mrefu, anasema sasa mimi mbona sipati mchumba kanisani? Mbona sipati nini? Kwa anaenda kuambiana huko kwamba jamani, mimi nasali wapi? Mimi mwenyewe nakuja. Kwa maana yake wanafanyaje? Wanaitana. Kijana mwenyewe ndio hivyo na yeye. Utakuta kijana amekuja wapi? Amekuja kanisani. Wameenda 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 kama hivyo alivyosema mtumishi wa Mungu, mwisho wa siku wanaanza ile wanakatumisemo siku hizi. Mabinti wana vimisemo, wanaume sasa wana visemo kwamba sasa tutaenda hivi hivi tu mpaka lini? Hivi unaonaje? Yani tuonje. Umeona? Yaani tumisemo twingi sana kwamba tuonje tuone kama kuna vina ladha gani. Unajikuta kama alivyosema mtumishi wa Mungu, wanajikuta kwamba wanaenda kuangukia kwenye dhambi. Wakishaangukia kwenye dhambi inakuwa ni ngumu sana kudumu. Umeona? Kwa sababu mwanaume siku zote ni mtu mwenye tamaa. Akishakipata kitu ambacho alikuwa anakitaka, kuendelea na wewe inakuwa nini? Ni ngumu. Umeona? Kwa hiyo mimi naona mchango wangu huo kwamba yani hebu mabinti, vijana, hofu ya Mungu iwepo. Mambo ya kuonjeshana kabla ya kufika kwenye ndoa, hayo mambo sio mazuri. Tukiangalia wazazi wetu zamani walikuwa wanaoana bila hata kufanya hayo mambo, na mpaka leo wanafanyaje? Wamedumu. Lakini sasa kwa sababu tunatafuta njia za mikato, kwamba unajiona wewe kwamba wewe ni mbaya sana, Wewe ukoje? Unatafuta kwamba mimi labda huyu kaka taniacha, huyu kaka nisipompa sasa mimi nitafanyaje? Ndio huyu huyu yamkini Mungu ndo amenipa. Unajua tunajifariji sana eh? Tunakuwa tunajifariji sana kwamba yamkini huyu huyu, yani huyu akiondoka huyu, si mimi nitakuwa mgeni wa nani? Huyu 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 ndo wangu, kwani kuna madhara gani? Kwani kumbe hujui kwamba shetani naye anatumia. Mwisho wa siku unajikuta umeshaliwa na mwanaume amekufanyaje? Amekuacha. Unabaki peke yako, unajiona kama mwenye mikosi, miaka inaenda, umri unaenda. Kumbe ulionjesha tunda. Sio vizuri kuonyesha tunda mabinti. Tunda ya bustani ya Edeni.
Naam, karibu kiongozi.
Nashukuru. Katika moja ya mambo ambayo yanapelekea vijana wengi kutokudumu katika mahusiano na mahusiano yao kuvunjika hata wasifike kwenye ndoa ni pamoja na upungufu wa elimu ya kutosha kwa habari ya mambo haya yanayohusiana na mahusiano. Kwa hiyo unakuta kuna wengine wanaingia kwenye mahusiano wakiwa hawana maarifa katika kipindi ambacho wamekiingia. Kwa sababu hiyo, kutokana na upungufu wa maarifa yao inapelekea kushindwa kufikia lile lengo ambalo lilikuwepo.
Hapo hapo kwenye upungufu wa elimu, nilikuwa napenda watu tujue, je, hiyo elimu ya mahusiano tunayoiongelea, tukiongelea elimu ya mahusiano kuanzia mahusiano hadi kufikia ndoa, tunaongelea jambo gani?
Ndio. Tunapozungumza habari ya elimu ya mahusiano, uchumba hadi ndoa, hili ni jambo muhimu na ni jambo nyeti kwa sababu swala la ndoa linatanguliwa na swala linaloitwa uchumba. Kwa hiyo uchumba ni hatua ya kwanza ambayo inawapeleka watu wawili katika hatua ya pili inayoitwa ndoa. Kwa hiyo hatua hii ya kwanza inayoitwa uchumba ndio kitu ambacho nazungumzia kwamba kinahitaji maarifa na elimu ya kutosha kiasi ambacho kama hawa wahusika wawili watakuwa na maarifa hayo, wataweza kuingia katika ndoa katika namna iliyo nzuri na yenye kupendeza. Labda kwa haraka haraka nizungumze katika mtazamo wa kibiblia kwa sababu mimi ni mchungaji kama jinsi nilivyojitambulisha, na kama nilivyosema kwamba uchumba ni ile hatua ya awali kabla ya mtu kuingia katika hatua ya ndoa. Kwa hiyo kwa kuanzia hapo ni kwamba kwa watu waliookoka kwanza wanashauriwa, anatakiwa apate mchumba miongoni mwa familia ya watu waliookoka, kwa maana kwamba apate mtu ambaye ni wa ndani ya familia ya Mungu, si nje ya familia ya Mungu, kwa sababu nyingi ambazo zinaweza kuwepo. Moja kati ya sababu ni kwamba endapo atapata mtu ambaye ni nje ya familia ya Mungu, kuna namna ndoa inaweza ikaja kuingia shida au kuingia mgogoro kutokana na utofauti wa kiimani. Kwa hiyo pale anapokuwa ni mtu ambaye ni wa imani moja, maana yake wataweza kutembea pamoja na kushirikiana pamoja kwanza katika swala la wao pamoja na Mungu.
Je, hapo kwa mfano kuna watu ambao wapo kwenye mahusiano, dada unaweza ukatusaidia. Mtu yupo kwenye mahusiano lakini hayupo kwenye, yeye ni dhehebu lingine labda, lakini mpenzi wake au mtu ambaye anatarajia kufunga naye ndoa ni dhehebu jingine. Je, hayo sio mahusiano sahihi? Unapenda kusemaje?
Mimi kwa upande wangu naweza nikakudanganya kwa sababu tuna mchungaji alishalianza hilo. Ngoja alimalizia. Mchungaji, tusaidie kwanza washirika. Tuone tunafanyaje.
Karibu.
Swali ni kwamba mtu aliyeokoka na mwingine hajaokoka. Kimsingi Biblia inasema hatuwezi kufungiwa nira pamoja na wale wasioamini.
Lakini mchungaji, nina swali hapo. Kwa mfano mimi nina kijana wangu tu mzuri, tunapendana, ananiheshimu na mheshimu, anaheshimu familia yangu, Naheshimu familia yake, pia anaheshimu misingi yangu na kila kitu, lakini tu yeye yuko dhehebu jingine.
Ndio.
Sitakiwi kuolewa naye na ninampenda, ananipenda pia. Sitakiwi kuolewa naye.
Anakupenda na unampenda pia.
Yeah.
Mnapendana.
Kwa ufupi mnapendana.
Yes.
Ndiyo.
Kigezo cha kiroho kwenye engo hiyo au kwenye eneo hilo bado kina utata, kwa sababu kama utasema yuko katika dhehebu lingine, ni aina gani ya dhehebu pia ni kitu ambacho kinachangia.
Yes.
Kwa sababu madhehebu ni mengi pamoja na kupendana. Yaani tunapozungumzia ajenda ya mahusiano yanayotupeleka kwenye ndoa, hii ni ajenda ambayo ni serious kiasi ambacho hatuwezi kujaribu kuweka mchezo kwa namna yoyote au kwa kufikiria. Kwa hiyo lazima kigezo cha kwanza kabisa iwe ni mtu kuwa na Mungu au Kristo ndani yake, alafu sababu nyingine ndipo zifuate. Ila zikitangulia sababu nyingine alafu Kristo au Mungu akakosekana kwenye maisha ya yule mtu, haitakuwa jambo la msingi sana. Kwa hiyo kuhusiana na dhehebu, inategemea ni dhehebu la aina gani hilo.
Vipi kama nitapendana na mtu tukaenda kufunga ndoa labda ya kiserikali, alafu kila mtu akabaki na dhehebu lake, hapo tunazungumziaje?
Swali zuri.
Hiyo swali.
Asante kwa ajili ya swali hili zuri. Naomba Mchungaji Elisha utoe ufafanuzi katika hili.
Karibu.
Aisee, naona mzee wa kutupa mipira umenitupia mpira. Lakini sasa sina budi nilijibu, sasa nifanyeje? Sasa umeuliza swali kwamba ngoja kwanza nianze kujibu lile la dhehebu, si ndio?
Sawa.
La dhehebu. Ujue tunasimama katika msingi wa Biblia. Biblia imefafanua, haijaacha kitu hata kimoja. Na kuna kitu ambacho Pastor Yona nadhani amesahau kukiingiza kwamba katika mahusiano yoyote ya kiroho huwa sisi tunaongozwa na nani?
Ndio.
Na Roho Mtakatifu.
Asante.
Kwa jambo lolote lazima lianze kwa nini? Kwa maombi. Lianze kwa nini? Kwa maombi. Kusoma Biblia Wakolosai 3:23 nasema kwamba mambo yote tuyafanye kwa nini? Kwa moyo. Kwa moyo, si ndio? Kwa ajili ya Mungu na si kwa ajili ya kuwapendeza wanadamu. Kwa sasa kama tunafanya mambo kwa moyo na si kuwapendeza wanadamu, ina maana mambo yote tunatakiwa tumpendeze Mungu. Na jambo la kimungu lazima litokane na misingi ya kimungu. Kwa tunakuja madhehebu sasa hivi yameinuka, madhehebu yapo mengi. Madhehebu yako mengi katika dunia hii. Yapo sahihi na yapo ambayo si sahihi. Na katika misingi yetu ya sasa makanisa ya Kipentekoste, kuna misingi ya makanisa yetu ambayo tumejiwekea sasa madhehebu ya Kipentekoste kwamba tunafungamana na madhehebu haya na haya na haya.
Sawa.
Japokuwa watu wengine wanaweza wakatuona kwamba tuko wrong, lakini nadhani hata madhehebu mengine ndio wanachukua kigezo hicho kwamba huwezi ukaingia, huwezi ukapendana na mwanaume kule alafu ukaja ukamleta huku sisi tukafanyaje, tukampokea.
Sawa sawa.
Sasa
Lakini je, hakuna mahusiano ambayo hayafiki ndoa? Yaani mpo wote dhehebu moja, lakini bado mahusiano hayafiki ndoa.
Ndio maana tunarudi kule kule kwamba nadhani dada hapa Betrida amezungumzia hilo.
Samani.
Ujue swali lingine umeliuliza kuhusiana kwamba ndoa za kiserikali. Ndoa za kiserikali zipo kiserikali, na sisi agano letu ni la kimungu, ni lazima liwekwe katika madhabahu takatifu, kwa sababu ndoa, mwasisi wa ndoa ni nani? Ni Mungu mwenyewe, si ndio?
Kwa hiyo unataka kuniambia walioungana kiserikali waachane?
No, sio kwamba waachane, sio kwamba waachane, na hatuwezi tukawashauri kuachana kwa sababu wameshafanyaje, wameshaungana. Lakini tunasema kwamba huwezi ukaanzisha mahusiano ya tunaweza kusema kwamba ya kimungu, si ndio? Alafu ukapeleka serikalini. Ujue sisi kama viongozi wa dini huaga pia ni washauri wa ndoa. Mnajua hilo?
Sawa.
Ndio.
Sasa kama ijafungishwa ndoa kanisani, inakuwa ugumu sisi kuingilia hiyo ndoa ya nini ya kiserikali.
Nakubali.
Kwamba umefungia kwa mkuu wa wilaya
Lakini
Karibu dada, hebu subiri mchungaji.
Bomani, kama umefungia Bomani
Dada, hebu endelea.
ngoja kwanza mchungaji, unajua mimi nachanganyikiwa kitu kimoja.
mm.
Wewe anayekupa mamlaka au ile fomu ya kufungisha ndoa inatoka wapi?
Inatoka serikalini.
Kwa nini unikataze kufunga ndoa serikalini?
Sijakukataza kufunga ndoa serikalini, lakini nimekuambia kwamba haujaingia kwenye misingi ya kibiblia.
Ehe.
Kwa sababu kule serikalini wanatumia katiba.
Hapo hapo mchungaji. Hapo hapo mchungaji. Karibu.
Naomba nichangie mada.
Mm.
Unajua hii swala la kwamba kuingia kwenye uchumba mpaka kwenye ndoa, naona tumegusia mambo ya kanisa, kanisani tumegusia,
Ndoa.
Mm.
lakini tuangalie hata katika jamii. Hawa watu wanapata nini katika jamii tunayoishi?
Mm.
Umeona? Katika maisha tunayoishi saizi, vijana wengi wamekuwa wakijihusisha kwenye nini? Kwenye mahusiano.
Mm.
Umeona? Kitu ambacho kijana anaanza kujitengenezea kwamba matamanio. Umeona? Yaani kuna binti anakuwa na matamanio kwamba mimi najiingiza kwenye mahusiano na huyo mtu, ipo siku nitaolewa.
Ipo siku nitaolewa.
Amejiingiza kwenye mahusiano na huyo mtu kwa sababu yana gari. Umenielewa? Amejiingiza kwenye mahusiano na huyo mtu kwa sababu ana elimu kwamba huyu akija kuwa dokta, huyu nitafaidi maisha. Umeona? Kumbe ni akili yake alivyofanyaje, alivyowaza. Tunaongelea katika jamii tunayoishi. Kwa sababu mabinti wadogo wamekuwa wakijihusisha kwenye nini?
Tunayoishi.
Kwenye mahusiano. Naona tuna
Na pia kwenye hapo hapo mabinti wadogo naona watu wengi wana mahusiano ya mtandaoni.
sana.
Yaani unakuta mtu leo amefuatwa na mtu kamwambia ni rafiki yake, basi atataka apostiwe, atataka waende photoshoot. Hilo limekaaje?
Iko hivi, sawa, katika jamii tunayoishi. Unajua watu sasa hivi ninavyoona kwetu huko, unajua wewe ukiwa Mwafrika ni Mwafrika tu. Umenielewa? Watu wanataka kuanza kuleta nini? Uzungu. Umeona? Mapenzi ya kizungu. Mapenzi ya kizungu ndugu yangu, na rangi yako hiyo utafika wewe wapi na wapi ndugu yangu?
Wapi na wapi?
Sasa kwa mtu anajikuta anaanza kujipa stress akiwa bado mdogo, kabla ya umri.
Mdogo.
Umenielewa? Kwamba mimi nitaenda, huyu ni mchumba wangu, sasa anaitana wachumba. Wakati uchumba huo wanajua wenyewe walikotangazia na uchumba.
Wazazi hawajui, hamna ndugu.
Wazazi hawajui. Hamna, lakini mwanaume anahangaika, ananunulia hiki, ananunua hiki, kwa wazazi anawadanganya. Umeona?
Na tumeona kuna watu ambao wamejiua kwa sababu wamekataliwa na wapenzi wao pamoja na kununua vitu vya thamani.
Acha tu kujua kuna watu wamesomeshwa kwa sababu wameanza zamani michezo hiyo. Umeona kwamba mtu ameshaanza kujitengenezea kwamba mimi fulani ni mchumba wangu atakuja kunioa. Mwisho wa siku hawaji kuoana kwa sababu wamefanyaje? Wamekulana mno.
Mm.
Hadi ile ladha imeisha.
Hadi ladha hamna sasa. Umeona sasa?
Lakini mambo mengine
Kwa yani tunaongelea katika jamii tunayoishi.
Yeah.
Umeona hatuja nani kwa masuala wapi? Kanisani.
Ya Mungu ya.
Masuala kanisani tumemwachia kwanza mchungaji, watatusaidia wachungaji kwanza. Tunaongelea kwamba mabinti walioko sasa hivi. Kesho kutwa hapa kuna Valentine Day. Umeona? Hiyo Valentine Day nakwambia utaona watu wanavyopostiana. Yaani utashangaa, muangalie binti yako au mdogo wako, mfuatie mdogo wako.
Unaweza kukuta ujui kabisa, ulikuwa hujui kabisa kama kuna mahusiano.
Unakuja kukuta mdogo wako, ana kapenzi. Umeona? Ana kapenzi.
Penzi. Na wanagombana
Yaani wanagombana na mtu wamenuniana kabisa.
kisa kabeba mchumba wake.
Uchumba tayari, mchumba wangu umeniibia mchumba wangu.
Na siku hizi wanaitana chibaba, no mchumba, yani
Chibaba.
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 Umeona? Kwa yani kuhusu hivyo vitu, mtu anakuwa ameshaanza kupanda mbegu mbaya tangu akiwa mdogo.
mm.
Mdogo ya.
Matokeo yake saa wewe kuja kuitwa mnanilia mke. Umeona? Kuna vingine sasa ukianza kufuatia vitoto vidogo harusi, vinaanza kufungishana harusi, mchumba wangu, mchumba wangu.
Miaka 3, 5.
Kwa kuna kitu cha kwanza kutengeneza kabla mtoto akiwa mdogo, mchungaji.
Yeah.
Tukianza kuongelea kwamba kwa nini tunapofuatilia washirika huko, lakini kuna mbegu zinakuwa zinapandwa zikiwa bado ni ndogo. Kwa mfano mtoto anaanza kuitana ile anafungishana harusi, huyu mchumba wangu, mchumba wangu, tayari ile roho imeshafanyaje? Imeshananilia.
Lakini yule unakuwa kama utani.
Sio, hakuna utani. Umenielewa? Hakuna utani. Unajua mambo yanaanza Yanaanza kuundwa tangu yakiwa chini.
Chini.
Na ndio maana mtoto akizaliwa makanisani, wachungaji najua makanisa haya anabarikiwa, makanisa mengine anabatizwa.
Anabarikiwa. Anabatizwa.
Umeona? Kwani anabatizwa?
Kuwekwa wakfu.
Ehe. Ndio maana kwambia kuna vitu vingine mbegu zinapandwa zikiwa bado ni mchumba, mchumba, mchumba.
Changa.
Anakuwa mtoto miaka 12, mchumba wangu. Miaka 20 ngapi?
Mchumba
Mchumba wangu. Mwisho wa siku tumeachana, mchumba wangu huyu, nimepata mchumba wangu
anaenda shule.
Mchumba mwingine.
mwingine. Kwa maana yake kile kitu cha uchumba mtoto kina mkremu, yani kwamba mchumba, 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 mpaka anapokuja kufikia anakuja kujiingiza kwenye mahusiano ambayo sio, mwisho wa siku hakuna ndoa.
Kinakaa akilini. Ndoa. Lakini pia hata mashuleni watu, mtu yupo shule hii, shule ile, wanaandikiana message, mchumba wangu vipi?
Ndio kwa mchango.
Hiyo imekuwaje? Imekaaje hapo?
Mimi ngoja nizungumzie niseme hivi. Unajua bwana, pale kwenye utoto mpaka kwenye ubinti na ujana pana vitu vingi sana.
Na.
Na bahati mbaya siku hizi kama alivyosema mchungaji mwanzoni kwamba katika hizi zama za utandawazi tuna changamoto sana.
Na.
Unajua sasa hivi unaweza ukamkuta dada Beti, unaweza ukamkuta binti wa miaka 12 akakuzidi ujuzi.
Kabisa.
Wewe umeolewa kabisa, una
Kabisa.
Ujuzi wa nini?
ndoa lakini amekuzidi.
Kabisa.
Ujuzi wa nini?
Fafanua ujuzi wa nini?
Yaani ana ujuzi wa ndoa, jinsi ya kumhudumia mwanaume kuliko wewe unavyoweza.
Wewe
Kabisa.
Kabisa.
Yaani akakupita kabisa, akimkamata mume
Unachosema
Amejifunza wapi?
wako harudi.
arudi, atarudije?
Yaani harudi. Na usahau ndoa dada.
Kabisa. Saa 12 ya asubuhi.
Sasa hii inakuwa,
Sasa hiyo tatizo kubwa, yani chimbuko la hicho kitu waga ni nini?
yaani mimi nafikiri wazazi wengi na walezi wengi hatupo wawazi sana kwa watoto wetu. Unajua sisi wa Tanzania tuna kitu cha kusema kwamba mwanangu atanionaje, atajisikiaje. Kwa mama unamkuta binti anakosea, unashindwa kumweka wazi kwamba mwanangu hiki usifanye, hiki fanya, hiki ukifanya kinaleta madhara haya. Unajua kuna wazazi wengine wanatengeneza msingi mzuri sana kwa watoto wao kwa sababu wanaanza kuzungumza nao tangu wakiwa wadogo. Kwa hiyo yani mtoto akiwa mdogo anamwambia kabisa, mwanangu ukikutana na mkaka yuko hivi, jua kwamba hapo unatakiwa ukimbie. Lakini kuna mzazi mwingine haelewi, mtoto watu anakutana na kijana hali yake iko mbaya zaidi, anaona hapa ndo pa kumkumbatia, anamkumbatia anakuta
Kuna madhara hayo.
Kweli.
tayari mambo yanawaka moto.
Lakini pia naona binti akishavunja ungo ambao ni around 12 nadhani sasa hivi, ndio wazazi wengi wanakuwa na awareness ya kuelezea kwamba utakutana na mwanaume, utapata mimba, lakini chini ya hapo wazazi wengi wanaona huyu bado ni mtoto.
Yeah. Kwanza hata hapo unajua kama kuna mabinti wengi wanakuwa wanavunja ungo lakini wanakosa mtu wa kuwaelekeza.
Kweli.
Yaani wazazi wengi tumewaachia. Unajua wazazi wengi kwa siku hizi wamewaachia zaidi kazi walimu, kwamba mwalimu atanifundishia mwanangu, mwalimu atamwambia binti yangu kwamba sasa umekua, mwalimu atamwambia binti yangu sasa kaa mbali na kijana na kila kitu. Amesahau kwamba yeye ana nafasi kubwa zaidi ya kumfundisha binti kuliko kitu chochote. Sawa? Ngoja nikupe mfano. Mimi nikiwa kadogo sana, kuna neno babangu aliwahi kunifundisha. Lilikuwa ni kama mbegu mpaka leo huwa nalikumbuka. Kwa kuna wakati ilikuwa ni katika hali ya kusoma, alinihamasisha sana kusoma, afu kuna neno akalitupia hapo. Alipotupia lile neno, nilikuwa nikisoma nimechoka, nimekata tamaa, nakumbuka baba aliwahi kusema hivi. Kwa ninarudi ninasoma kwa bidii sana. Na ndivyo ilivyo hata katika maisha mengine ya kijamii, yani katika mahusiano na vitu vingine. Mzazi unapoweka neno lako moja, mtoto analikumbuka daima, hatokaa alisahau. Kwa hiyo wazazi tujifunze kuwaweka watoto wetu wazi, tuwaelekeze kwamba vijana hawa ni wazuri sana, ni kaka zetu. Yaani mpende kama kaka, awe na nafasi yake kama kaka. Lakini wewe pia una nafasi ya kuweka mipaka, wewe kaka asikuzoee kupitiliza.
Lakini sasa kwenye wazazi hapo hapo kuna wazazi wanapeleka watoto wao shule. Unaona, kwa mfano mtoto akishafika umri fulani anampeleka shule. Na akishampeleka shule likizo mzazi anakaa naye anaongea naye. Lakini kuna wakati ule ambao yupo shule na walimu pia hawakai nao muda wote, wanakuwa wanajuana na hapo wewe unaongeleaje?
Yaani mimi kiukweli ninatamani sana jamii ielewe kwamba malezi na makuzi ya mtoto, ukiachana kwamba na wachungaji wanashauri wanafanyaje, mzazi shirikiana na mwalimu kwa Kwa ukaribu sana, yani kwa ukaribu sana. Mtoto akiwa likizo, mzazi kaa naye, tamani kujua changamoto anazopitia. Unajua hata siku hizi kuna vijana wa kiume ni mashoga wazazi hawajui, na kuna vijana wa kike wanasagana wazazi hawajui. Sababu ni nini? Mzazi amekosa muda wa kumfuatilia binti yake, baba amekosa muda wa kumfuatilia kijana wake. Kwa at the end of the day mtoto anarudi likizo mpaka anarudi tena shule hajakaguliwa kabisa. Unajua zamani ilikuwa ukirudi, mimi nakumbuka nikiwa mdogo, kuna kipindi ilikuwa hata ukitoka shule mama anaweza akakwambia njoo nikuvue sketi, usimuelewe, kumbe anataka akuvue sketi ili akuchunguze kwamba mwanangu yuko vile vile alivyotoka asubuhi.
Akukague.
Kwa wazazi tujifunze kuwakagua watoto wetu. Mtoto ametoka shule, hebu mpitie uone mwanao yuko vile vile au kuna mabadiliko. Kama kuna mabadiliko unamsaidiaje? Leo hii tunashangaa tu, mwanangu jamani ni shoga. Kwa nini hujajua tangu amebadilika kuwa shoga?
Lakini pia kuna hili swala la wazazi wengi huwa wanaamini kuwa ukali, kuwa kumwongelea mtoto ukali au kuwa mkali sana kwa mtoto, wanaona kama ni kitu cha kumfundisha kwamba acha hiki, usifanye hiki, yaani fimbo nyingi hivyo. Je, hiyo pia ni kitu ambacho kinaweza kusaidia katika malezi ya watoto?
Hapana, hapana.
Na mpenzi mtazamaji, nashukuru sana na asante kwa muda wako kwa kuangalia kipindi chetu katika sehemu ya kwanza, yani part 1. Karibu sana kwa kuangalia mwendelezo wa kipindi chetu, yani part 2.